Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anapanga kusafiri kwenda Urusi mwezi huu kukutana na Rais Vladimir Putin ili kujadili uwezekano wa kuipatia silaha Moscow katika vita vyake nchini Ukraine. Hayo ni kulingana na ripoti iliyotolewa na jarida la Marekani la New York Times katika wakati ambapo Urusi inalenga kuimarisha uhusiano wa kijeshi na Korea Kaskazini. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Likinukuu vyanzo kutoka Marekani na washirika wake, gazeti hilo limeripoti jana Jumatatu kuwa katika safari hiyo adimu nje ya nchi, Kim anatarajiwa kusafiri kutoka Pyongyang kwa kutumia treni ya kivita hadi huko Vladivostok kwenye pwani ya Pasifiki ya Urusi, ambapo atakutana na Putin. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Kitaifa wa Marekani John Kirby alisema Agosti 30 kwamba Marekani ilikuwa na wasiwasi kuhusu hatua chanya iliyofikiwa katika mazungumzo ya kupeana silaha kati ya nchi hizo mbili, na ziara hiyo inayotarajiwa ya Kim itajiri baada ya Urusi kubaini kuwa inalenga kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi na Korea Kaskazini. Huko Vladivostok, mji wa bandari usio mbali na Korea Kaskazini, viongozi hao wawili wanatarajia kujadili kuhusu hatua ya Kim kutuma silaha kwa Urusi, ikiwa ni pamoja na makombora ya kisasa, huku Moscow ikiipatia Pyongyang ujuzi wa teknolojia ya satelaiti na nyambizi zinazotumia nguvu za nyuklia. Hata hivyo, hii leo ikulu ya Kremlin imekataa kuelezea chochote kuhusu ziara hiyo inayotarajiwa ya Kim kama ilivyoripotiwa na jarida hilo la New York Times. Baba wa Kim, hayati Kim Jong Il, ambaye aliepuka kusafiri kwa ndege na kutumia mara kadhaa treni ya kivita yenye uwezo wa kuzuia mashambulizi, aliitembelea Urusi mnamo mwaka 2011, miezi michache kabla ya kifo chake. Shirika la habari la Interfax limemnukuu waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, ambaye alifanya ziara nchini Korea Kaskazini mwezi Julai, akisema hapo jana kuwa hakuna anayechagua majirani zake na kwamba ni bora kuishi na majirani zako kwa amani na maelewano. Wiki iliyopita ikulu ya Kremlin iliweka bayana kuwa inakusudia kuimarisha kile ilichokiita mahusiano yenye heshima na Korea Kaskazini, ambayo ni moja wa washirika wake wa enzi za vita baridi na moja ya nchi zinazounga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mara kadhaa Korea Kaskazini imekuwa ikikanusha kuwa na mpango wa kubadilishana silaha na Urusi, lakini hivi majuzi Marekani iliyawekea vikwazo mashirika matatu yanayoshutumiwa kuhusishwa na mikataba ya silaha kati ya Korea Kaskazini na Urusi. Pyongyang imefanya majaribio 6 ya nyuklia tangu mwaka 2006 na imekuwa ikifanya majaribio ya makombora mbalimbali katika miaka ya hivi karibuni, lakini imekuwa ni nadra kufanya luteka ya kijeshi na majirani zake. Kwa upande mwingine, Marekani na mshirika wake Korea Kusini wamekuwa mara kadhaa wakifanya mazoezi ya kijeshi ambayo Korea Kaskazini inashutumu kuwa tishio na kusema ni maandalizi ya vita dhidi yake.